Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako.
Lakini wakati huo lazima utuletee sisi sifa ya kuweza kusweep mipira.
Aya, swali la kizushi tu. Kwa mfano Man U pale wanataka kusajili magolikipa wawili kati ya Manula na Diarra, watamchukua nani?
Hapo.
Mimi naondoka na Diarra.
Diarra atakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu Diarra ni msweeper mzuri kuliko Manula. Manula anafanya sweeping lakini sio kwa kiwango ambacho Diarra anafanya.
Is a sweeper lakini sio kwa kiwango cha Diarra.
Lakini kitu kingine ambacho Manula anamzidi Diarra ni saving.
Yeah.
Asikwambie tu hao magolikipa wawili, mmoja yuko Simba mwingine yuko Yanga. Wote wana ubora sehemu fulani ambao mwingine hawezi kumfikia. Ikitokea mechi imeumana, umezidiwa kila kitu, weka mbale Manula. Maisha hayo maisha ujue kabisa kwamba wewe maisha yako yako salama. Lakini una mpinzani wako anakupress kweli kweli. Chukua Diarra weka pale.
Marco?
Na hapa unajua amekuja kwenye sehemu ambayo kama amegota hivi kwenye yani point yenyewe, kwa sababu ukimwangalia Diarra anavyocheza na ukimwangalia Onana anavyocheza, yani ni magolikipa fulani hivi kama ambao wanashabihiana.
Wanafanana.
Diarra unajua kuna muda unamuona hadi nje ya boksi lake ile ana mpira, si unanielewa? Anapata mpira unaona kabisa ana dribble, anaondoka kwenye sehemu ambayo yupo. Na yani ukimwangalia Diarra na Onana ni magolikipa ambao kwa sababu wote ni wa Afrika, wote ni yani wamecheza kwenye michuano ya CAF. Ni magolikipa ambao kama wanashabihiana hivi. Japo Onana na experience ya kucheza Europe, exposure, so unanielewa. Kwa hiyo
Na kwa kimbinu atakuwa vizuri zaidi.
Kwa Manula ndio design ya De Gea.
Manula no, amezungumza Marco, I mean amezungumza Ngoso.
Sasa
He's a short stopper lakini anaweza pia kufanya ile ball distribution japo sio kwa kiwango kikubwa ambacho anacho Diarra kwenye ball distribution.
exactly.
Yani Manula sometimes tunamuona anafanya, anapiga pasi vizuri, hana kitete Manula. De Gea ana kitete kwenye miguu yake. Yani that's a problem.
Yani mfano ni kama hivi, ni kwamba kwenye swala la kusweep mpira Manula atapata asilimia 60.
Yeah. Ndio.
Alafu huyu wa Yanga atapata asilimia 90. Alafu kwenye swala la kusave Manula 90, huyu wa Yanga anapata 60.
Na kwenye
Kwa mfano kuna golikipa alikuwa Joe Hart yule ambaye alikuwa Man City.
ya Manchester City.
Ehe.
Kilichomuondoa ni sawa na kinachomuondoa De Gea.
Na De Gea.
Exactly.
Exactly.
Yani kilichomuondoa Joe Hart Manchester City ndicho ambacho kinamuondoa De Gea Manchester United. Japo wamechelewa kumuondoa. Yani japo wamechelewa kumuondoa.
He?
Yeah, De Gea wamechelewa kumuondoa.
Na hata
Kwa hiyo itakiwa aondolewe mapema zaidi.
Kwa sababu Manchester City wanamuondoa Joe Hart,
kwa mfumo wa mwalimu
Bana, hicho bula, hicho kiburi sasa.
si wanamuingiza Claudio Bravo. No, ni uhalisia.
Hicho kiburi cha uzima.
yani iko hivi Bula.
Hapana.
Hivi unajua Meja, mimi binafsi ukiniletea Aishi Manula na David De Gea, nikiangalia kigezo cha kucheza mpira, naondoka na Manula. Kwenye kigezo, yes. Yani ukiniletea De Gea, niletee na Manula kwenye uwezo wa kuchezea mpira, kupiga pass, ball distribution.
Bana, bula, hiyo timu yako ifuatilie bana.
Exactly.
Kuna kipindi, sikiliza, kuna kipindi huyu De Gea ndiye alikuwa man of the match, yani kwamba Manchester ina yes.
Kwa kufanya saves, yes.
Sasa ndio hivyo.
Amina nazungumza kwa kucheza mpira.
Sasa mpaka sasa hivi tunavyoongea David De Gea ndo golikipa bora wa msimu uliopita kule Uingereza.
Hayo masuala ya sweeper su sweeper. Wewe umeona Diarra?
Yeye ndo mwenye Golden Glove.
Sikiza, ngombe kitu kimoja. Umeona Diarra?
Sweeper keeper man, yani unasikia Marco, unamalizia tena.
Diarra ngombe
Sweeper keeper yani kwenye mtindo wa kisasa wa kusambaza mipira, yani goalkeeper ambaye anajua kusambaza mipira.
Yeah.
Yani kwa kupiga pasi. Ukiniwekea De Gea na Manula nichague, naondoka na Manula. Hicho ndicho ambacho nimekimaanisha. Ila kwenye saving naondoka na De Gea.
Alafu issue nyingine, Bula, watu wengi watapata shida.
Hicho kiburi sura kipata wapi?
Kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram kuna andiko hilo tena lina picha la David De Gea, lakini nadhani la muda kidogo, ambalo linaongelea hizo sifa za magolikipa na nini ambacho De Gea anacho ambacho wengine hawana na nini ambacho wengine wanamzidi.
Ndio. Nadhani kuna mtu anataka kuchangia hapa, tumsikie. Mjini FM, hello.
Lo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi mzee?
Naongea na Dickson Jalaila kutoka mkoa wa Pwani Kibiti.
Mzee wangu kutoka Kibiti, karibu sana ndani ya Sports Knockout.
Sana wana, ila mimi niko nje kidogo na mada hiyo.
Ndio.
Napenda kuuliza kama maswali mawili hivi.
Shoot.
Hivi ule mchakato wa Masoni kuomba kuchezea kwa timu ya taifa vipi, umefikia wapi?
Na swali la pili?
Swali la pili, Real Madrid imesajili nani, imeacha nani?
Sawa, wapo hapa wataalamu watakujibu.
Ya, nadhani mimi nitamjibu hilo la Madrid kwa haraka haraka. Madrid kwanza, wachezaji ambao wameondoka ni Karim Benzema, kina Diaz wameondoka, Mariano Diaz.
Na pamoja na Asensio wameondoka, lakini waliosajiliwa kuna Arda Güler ambao juzi kati ndio walisajiliwa, ni Kinda ambaye ni kama anafananishwa na Ozil na aina yake ya uchezaji na ni Mturuki, one of the best. Alafu mchezaji mwingine aliyesajiliwa ni Jude Bellingham ambaye hiyo tunajua ni taarifa kubwa sana kwa msimu huu. Na sijaona sehemu ya strike, na kuna striker mmoja kasajiliwa kutoka Joselu.
Joselu.
Joselu kasajiliwa pia kwa Madrid. Kwa hiyo kama anataka usajili wa Madrid ndo huo.